Na mwito umetolewa kwa Wizara ya Elimu nchini kusaidia kutatua changamoto zinazokumba shule za umma za mashinani kama njia moja ya kuweka mazingira sawa masomoni nchini. Haya ni kwa mujibu wa rais wa klabu ya Rotary kaunti ya Kakamega Josephine Oribo, anayedai kuwa shule nyingi za umma humu nchini zinakumbwa na changamoto si haba, na hivyo anatoa wito kwa serikali kuu na zile za kaunti kutoa msaada wa haraka kuzinusuru shule hizi.
Country yetu Kenya na kaunti yetu ya Kakamega pia waweze kuanza kuangalia masilahi ya watoto. Haswa nimeona shule nyingi tumeenda hawana maji masafi, na tukiangalia mahospitali zetu pia hazina vifaa ambazo zinatakana kutumika. Mashule zetu hazina hata madarasa, hazina viti vya kukalia. Kama recently tulipeana Mayakaru Primary School 100 desks, hiyo tuliwapiga jeki ili watoto wakaweze kupata mahali wanakaa.
Ambayo tunaita live. Yaani wakiwa nyumbani watafunzwa na mwalimu ni kama yuko kwa darasa. Kwa hivyo nahimiza wazazi waruhusu watoto wao watumie mitandao, watumie vifaa katika kusoma, ndio wasome wakati wowote hata wakiwa nyumbani.
Dunia vile ambavyo inaenda sasa imeenda kidijitali, na mtoto akitoka katika shule kama hii ya sekondari awe hajajua jinsi ya kutumia hiyo kidijitali inakuwa ngumu, kwa sababu hata kuapply university ama college yeyote lazima watumie hiyo. Taka kuencourage wazazi pamoja na Ministry of Education na serikali yetu kuu na serikali yetu ya county pia tukaweze kuendelea kusupport shule zetu.
Wanafunzi wetu wanafanya computer studies na tulikuwa tu na desktop tano peke yake na wanafunzi ni zaidi ya 160. Sasa hizi laptop zitafanya kazi ya walimu kuwa rahisi sana. Hata sisi walimu wenyewe itatusaidia kwa research, itatusaidia kwa setting mitihani yetu, itafanya kazi kukua rahisi.